Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea kwenye kitabu chetu Kitabu Siyam kutoka katika kitabu Umdatul Ahkam, ndio bado tunaogelea ndani yake, na leo kwa programu ya kitabu changu mimi cha sherehe ni babu afdali siyami wa ghairihi, mlango wa swaumu bora na mengineyo, lakini hadithi ni ile ile kwenu tu. An Abdillahi ibn Umara radhiyallahu anhuma, tuko sawa sawa eh? Hadithi kutoka kwa Abdullahi mtoto wa Umar, Allah waridhie wote wawili. Qala, anasema Abdullah ibn Umar anasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil wisal, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alikataza kuunganisha swaumu. Alwisal ni kuunganisha swaumu, yani unafunga bila kula daku, bila kufuturu wala kula daku. Yani mfano umekula daku usiku wa kuamkia leo, unafunga, inafika magharibi haufuturu, unalala hivyo hivyo, hauli daku, unaamka na swaumu siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili unaendelea hivyo hivyo mpaka wiki nzima. Mko tayari eh? Unaondoka moja kwa moja. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikataza kuunganisha swaumu. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, innaka tuwasil, lakini wewe tunakuona unaunganisha. Na yeye ndiye kiigizo, si ndio jamani? Mbona wewe unaunganisha? Alikuwa anafunga mtume wiki nzima bila kula daku wala futari. Yaani anaanza leo ni Jumamosi, atafuturu Jumamosi, hakuna kula daku wala futari. Maswahaba wakasema, mbona tunakuona wewe unaunganisha? Qala, mtume akasema, inni lastu kahaiatikum, inni lastu kahaiatikum, mimi siko kama nyinyi, mimi sio kama mweye. Inni ut'amu, kwa kuwa mimi nalishizwa, napewa chakula, wa usqa, na napewa kinywaji. Nani anayempa? Allah. Kwa hivyo Rasul anawakataza maswahaba, msinifuatilie mimi, sio kama mweye. Mimi Allah huwa ananilishiza na ananipa kinywaji. Hiyo ni Bukhari na Muslim. Katika hadithi nyingine Abu Huraira mnayo na nyinyi na Aisha na Anas ibn Malik, tuko sawa sawa eh? Radiyallahu anhum, Allah waridhie wote wawili, wote maswahaba watatu. Wali Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, kwa upokezi wa Imam Muslim, kwa upokezi wa Imamu Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Baba Sa'id al-Khudri, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema ayyukum arada an yuwasila, Mtume kasema basi anayetaka kuunganisha, maana maswahaba walikuwa na hamu na wenyewe wafunge hiyo swaumu, lakini Rasul anawaambia mwewe sio kama mimi. Alivyoona kwamba wana hamu, ndio akawaambia fa ayyukum arada an yuwasila, Anayetaka kuunganisha miongoni mwenu, kuunganisha nini? Swaumu, falyuwasil ila sahari, basi aunganishe mpaka wakati wa kula daku, mpaka wakati wa kula, yani aache tu futari, alafu atakula nini? Daku. Ndo kuunganisha huko. Mwa mnaonaje? Na gisi watu wanakaga roho inapupa kwa futari, kisha wakaambia baba wewe acha hii. Ndiyo maana jamani, tufanye ibada zenye tunaweza, usijing'ang'anizi mambo ya ajabu. Mtume anaambia mwe sio kama mimi. Faida ya kwanza katika hadithi hii, wanachuoni wetu walitofautiana kundi mbili. Wamoja wakasema hili neno la Mtume kusema nalishizwa, napewa chakula na ninapewa kinywaji, ni kwamba Allah tabaraka wa taala alikuwa anamlisha Mtume chakula chakula na kinywaji kinywaji. Kundi la kwanza hilo, sawa eh? Kundi la pili wakasema hapana, ilikuwa sio chakula kama chakula au kinywaji kama kinywaji, lakini ilikuwa ni ule utamu wa kuongea na Allah, ndiye Mtume anasahau nini? Chakula, anasahau na nini? Na kinywaji. Allah anakuwa amemtosheleza kwa ile ladha na utamu wa kuzungumza naye. Na wanachuoni wakapasisha hili la pili la kwamba kama ingekuwa Allah anamlishiza angesemaje tena amefunga, na yeye ashafanya nini? Kashakula. Kwa hivyo sio kile chakula hisia kile chenye igifadika chenye kuonekana kwa macho, lakini ilikuwa ni chakula cha kiroho. Tumekwenda vizuri hapo eh? Faida nyingine, tahrimul wisal, tumeharamishiwa kuunganisha nini? Swaumu. Tumekatazwa hilo jambo, tumekatazwa jamani, sendi na kafanya maajabu. Faida ya pili, jawazuhu lilqadiri alaihi ila sahar, lakini kwenye itaruhusiwa kuunganisha ikiwa mtu mwenye uwezo arudilie wakati wa kula daku. Faida ya pili. Faida ya tatu, yani ndo huyo mwenye uwezo asizidishi wakati wa kula daku. Lakini Sheikh atuambia hapaje, watarkuhu aula, na kuacha hilo jambo la kuunganisha swaumu ndio bora. Bora mtu afanyaje? Liache hilo, sio kaanguka hapa piga kelele tisha Jabbar ndo alimfundisha hivyo bana. Sendo kafanya maajabu. Naam. Faida nyingine, rahmatu shari' bil umma, huruma wa sheria au mtume alivyotufikishia huruma wake kwa umma wake, huruma wa mtume kwa umma wake. Pamoja na kuwa watu wana hamu, lakini akawaonea huruma, mtaanguka mwe sio kama vile mimi, mwe kuleni. Tuko pamoja eh? Niendelee. Faida nyingine, Rasul alivyowakataza alitaka nini? Tuti rabba haqqahu, unakuwa umempa Allah haki yake, walbadana haqqahu, na kiwiliwili haki yake. Allah umempa haki kwa kuwa umeswaumu, sawa jamani, na kiwiliwili umekipa haki yake kwa kuwa umekufanya nini? Umefuturu. Sasa usichukue haki zote uweke sehemu moja, na Allah mwenyewe alikwambia kula, ufunge na ufanye nini? Na ufuturu. Hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine, Anna alwisala min khasaisi nabiyi sallallahu alaihi wasallam, anna alwisala min khasaisi nabiyi sallallahu alaihi wasallam, ili jambo la kuunganisha saumu ni linamuhusu mtume peke yake. Usindi na kapandisha imani huko. Shalisema wiki nzima na mimi inshallah leo naanza. Taleta jeneza tuliweka tu mbele ya mlango hapa tunangoja. Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Hiyo sio imani, ni ujinga. Faida nyingine, faslu nafli anil fardhi. Hii Rasulu kuwakataza kuunganisha swaumu ni kipambanuzi kati ya ibada za sunna na ibada za faradhi. Ni kipambanuzi, inaachanisha. Tazameni kule mwanzo tulisoma hadithi inasema asitangulii Ramadhani kwa siku moja au mbili, si ndio? Mnakumbuka hiyo hadithi? Yaani pawe muda hapa katikati, usifanye hivyo ukafunga mpaka nani, ukafunga mpaka ukaunganisha na Ramadhani, bali pawe siku za kuachanisha hapa, ili sunna ionekane na faradhi ionekane. Tuko sawa sawa eh? Naam, hizo ni fawaida tunazipata katika hadithi yetu hii. Hadithi nyingine tunaendelea. Ana Abdillah ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma, baba na mtoto wote maswahaba. Hadithi kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr mtoto wa Asi, Allah waridhie baba na mtoto. Qala, anasema huyu sahaba nani? Anasema Abdullah ibn Amri anasema ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anni aqul, ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anni aqul, aliambiwa mtume ya kwamba mimi nilisema. Yani kuna maneno aliyasema Abdullah, maswahaba akamwambia nayo mtume, sio kuhamisha maneno, kutaka waelewe usahihi wake ukoje. Mwelewe vizuri eh? Sio kuhamisha maneno, maana kuna watu wana kazi ya usutwa ngobanya, akisikia tu neno hatulii mpaka e babu we, nipe kwanza kiti hapo, naona mpa kiti. Wewe ukiona mtu wa hivyo, wewe sio mpenzi wako, anakuletea mastresi tu. Akuja kuambia watu walikusema, vitakufurahisha. Akianza tu mwambie dada, stop, ondoka, sio mzuri. Ndio maana Allah kawaita wenye kuleta habari, injaakum fasiq, akikujieni mtu muovu, mwenye kupeleka peleka maneno ni mtu muovu. Hapa wakupeleka maneno kwa usutwa, walipeleka maneno wapate usahihi wa yale aliyoyasema Abdullah, kidini inakubalika. Ndiye Abdullah anasema aliambiwa mtume kwamba mimi nilisema. Alisemaje? Wallahi, aliapa Abdullah, la asumanna nahara, wallahi la asumanna nahara, na hapa kwa jina la Allah ntafunga kila siku mchana, wala aqumanna laila, wala aqumanna laila, na kila siku usiku nitakuwa nasimama usiku silali, maishtu, maisha yangu yote. Nisikia hiyo ibada, kila siku anafanya nini? Anafunga, na usiku hakuna kufanya nini? Maisha yatakuwaje? Ni hatari. Sasa maswahaba walivyomsikia anasema hivyo, wana hamu na wao kufanya ibada, lakini hii kauli inawatia wasiwasi, wakampelekea mwalimu wao Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, sala na salamu ziwe juu lake, anta alladhi qulta dhalika. Tazama sasa uzuri wa maneno. Mtume akaanza kumuuliza, ni kweli wewe ndio uliyasema hayo maneno? Na sisi ukiambiwa unafikiri unaamini hapo hapo, eh? Amenisema. Fanya ubainifu, fatabayanu. Kuna wengine watu wanatungiana maneno, anamzulia mtu kabisa. Sasa wewe fanya ubainifu. Ona Mtume kwanza anaanza kumuuliza, kaambiwa na maswahaba zake. Maswahaba wanaweza kusema uongo kweli, wamdanganye Mtume, lakini Mtume ili kuwafunza dini anaanza kumuuliza yule aliyesemwa kwamba kasema, anta alladhi qulta dhalika, ni wewe ndio uliyasema yale maneno. Anaulizwa Abdullah hapo, faqultu, Abdullah anasema nikasema, faqultu lahu, nikasema kumjibu Mtume, qad qultuhu bi abi anta wa ummi. Allahu akbar, niliyasema kweli, niko tayari kumtoa mama na baba fidia ili nijigomboe kwako. Ndio maneno hapo, bi abi anta wa ummi, niko tayari kumtoa mama yangu aliyenizaa na baba yangu aliyenizaa, wote niwatoe fidia ili nijigomboe kwako. Hili lilikuwa ni neno maswahaba wanapenda kulisema kuonyesha confiance waliokuwa nayo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwapia kwamba aliyasema kweli. Qala, mtume akasema, fa innaka la tastati'u dhalika, fa innaka la tastati'u dhalika, we hautoyaweza hayo. Uongo kweli ya kufunga maisha mazima na kutolala maisha mazima, hautoyaweza hayo. Fasum wa aftir, funga baadhi ya siku na zingine ufanyaje? Ule mchana. Mtume anamwelekeza funga baadhi ya siku na zingine siku ufanyeje? Ule mchana. Wanam waqum, na wewe ukilala na afu ndio unaamka kusali. Haya maelekezo ya nani? Ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wasum minashahari, wasum minashahari thalathata ayamin, nafunga kila mwezi siku ngapi? Tatu. Wewe una nguvu basi funga kila mwezi siku tatu. Fa innal hasanata biashri amthaliha. Watu wa vitabu tuko wote. Fa innal hasanata biashri amthaliha, kwa kuwa jema moja hulipwa kwa 10. Sasa ikiwa utafunga siku tatu, tatu mara 10 inakuwa ngapi? Hesabu amjuagi jamani, mpaka niwaulize ndio mmeanza kujuaza. Tatu mara 10 ni ngapi? Ni mwezi, sio mwezi huu? Bi maana kila mwezi ukiwa unafunga siku tatu itahesabika kwamba ulifunga umri wako wote. Tazama gisi rahisi Mtume anawaonyesha, na alikuwa ni mathematicien Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akawaambia, wadhalika mithlu siyami dahari, wadhalika mithlu siyami dahari. Kufanya hivyo, kufunga siku ngapi? Tatu, ni mfano wa kufunga umri wako mzima, ni mfano wa kufunga umri mzima. Swahaba alikuwa bado kijana, yuko na nguvu, anasema qultu, nikamwambia Mtume, inni la utiqu al-afdala min dhalika. Wenye vitabu hapo chungeni, ukisema inni la uti, ukikokota tu aifu umekataa, na hapo imekuja kwa kukubali. Inni la utiqu, inni la utiqu, sio la utiqu. Ukisema la umekataa. Swahaba akasema Inni la utiqu afdala min dhalika, lakini ya Rasulullah, mimi naweza bora zaidi ya hayo, siku tatu tu mimi naweza zaidi ya hayo, hata ya kufunga tile, siku moja nafunga, mimi naweza zaidi ya hayo ya Rabbi. Qala, Mtume akasema fasum yauman wa aftir yaumaini. Ona kisi Mtume anampunguzia, basi funga siku moja ufuturu siku mbili. Leo unafunga unakula siku zako ngapi? Mbili. Kisha tena unafunga unakula siku zako mbili. Yani Rasul anamhurumia. Qultu, Abdullah akasema inni la utiqu afdala min dhalik, ya Rasulullah, mimi naweza bora zaidi ya hayo. Hii mfunge siku moja nakula siku mbili, mimi naweza zaidi ya hayo ya Rasulullah, naweza zaidi ya hayo. Qala, Mtume akamrahisishia tena akamwambia, basi fasum yauman wa aftir yauman, funga siku moja na ule siku moja. Kisha unaamkia tena asubuhi unafunga, asubuhi yake unakula, yaani siku panapita siku moja ya Rabbi. Kisha Mtume akamwambiaje? Fadhalika siyamu Dauda alayhi salam, na hiyo ni swaumu ya Mtume Daudi alayhi wa ala nabina salatu wasallam. Ndio alikuwa akifunga, yaani anafunga leo, kesho anakula, kesho yake anafunga, kesho yake anakula, kesho, maisha yake yote. Mko tayari? Msijipime bwana. Inaruhusiwa lakini twende polepole jamani, twende polepole. Mtume akamwambia hiyo ilikuwa ni saumu ya mtume nani? Daud, wa huwa afdalu siyam. Mtume akamfungia mlango, na hiyo ndo bora zaidi ya saumu zote, yaani hakuna zaidi ya kufunga hiyo. Unafunga unakula, unaamka unafunga, unaamka unakula, unaamka unafunga bas. Qultu, Abdullah akasema, Ibnu Amri huyo, inni la utiqu afdala min dhalika ya Rasul, mimi naweza zaidi bora zaidi ya hiyo, naweza nikafunga yani ya kufunga leo nakula kesho, mimi naweza zaidi hata ya hiyo. Maana yeye anataka afunge maisha yake yote. Sikiliza jibu la Mtume. Qala, Mtume akasema la afdala min dhalik, hakuna bora zaidi ile saumu ya Mtume Daudi, hakuna. Ndiyo maana unaweza ukasema mimi bwana, kwa kumpenda sana Allah, adhuhuri nitasali rakaa 19. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kimacho watu wakiona watasema huyu mama ana nini? Ana imani. Lakini kisheria tunasema huyu ni mjinga. Kwa hivyo bora ni kile ulichopangiwa na nani? Na Allah. Ndiye Mtume anamwambia hakuna bora zaidi ya hii saumu ya Daud, ya Mtume Daud, hakuna zaidi ya hiyo. Hiyo ni Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, katika upokezi mwingine, qal la sauma, tuko pamoja watu wa vitabu eh? Mtume akamwambia la sauma fauqa saumi akhi Dauda alayhi salam, hakuna swaumu bora zaidi ya swaumu ya ndugu yangu kaka yangu Daud alayhi salatu wasalam. Hakuna swaumu bora zaidi ya hiyo. Ni swaumu gani? Shatri dahari, nusu ya umri. Yaani kama ni miaka 50 utakuwa umefunga miaka 25, nusu ya umri. Ndiye Mtume akamwambia fasum yauman wa aftir yauman, funga siku moja na ule siku moja. Hakuna zaidi ya hiyo, hakuna zaidi ya somo ya hii kama vile hiyo. Abdullah alifikaga anachukua hii swaumu ya Mtume Daud. Abdullah ibn Amri alichukua hii swaumu ya Mtume Daudi, si ndio ya mwisho maisha yake akawa anafunga hivi. Muuzee sasa, hey, mutu uzima, na yeye alimwahidi Mtume maisha mazima nitafunga leo na nachukua hiyo hiyo moja hiyo. Muuzee sasa, mnasemaje? Utumbo tumbo unacheza, utumbo unacheza ndani, funga leo kesho la. Akawa anasema maskini, ningejua nikajifatia yale ambayo alimwambiaga Mtume ya kunipa urahisi. Sasa leo kuna ibada zenye nitalazimika kufanya aje? Kuacha. Na ibada bora iwe ndogo, lakini udumu na ufe nayo. Iwe ni ndogo, lakini dumu nayo mpaka ufe. Faida katika hadithi hii, raghbatu Abdillahi ibn Amr ibn al-As fil khairi wa quwwatihi fihi, tamaa na pupa ya Abdullah ibn Amri aliyokuwa nayo katika mambo ya kheri, kwa kuprofite, kwa kutumia ile nguvu alikuwa nayo. Wakati una nguvu usifanye mchezo. Leo ungaliki una uwezo wa kusujudu kichwa kikafika chini. Kuna watu wengi leo hawawezi tena kusujudu, na wallahi katika misiba duniani ni kuishi bila kumsujudia nani? Japokuwa umeruhusiwa na sheria, mgongo tena haukubali, unasali unakaa chini, unaonyesha miguu, umepoteza kitu kikubwa. Hakuna nafasi bora kama kwenye nini? Kwenye sijida. Sasa wakati una nguvu, tumia hiyo fursa, tumia kabisa hiyo fursa, tumia hiyo fursa. Naam. Faida nyingine, maarifatu nabii sallallahu alaihi wasallam mada alqudrati ala alamali wa aqibatihi, na mnavyo Mtume alikuwa anajua mipaka ya kutenda matendo na matokeo yake. Yaani pale kwenye Mtume kwanza anampunguzia, alikuwa anajua kuna siku itafikiaga utashindwa. Kwa hivyo alikuwa anajua mipaka ya matendo na matokeo yake yatakuwaje. Ndio maana anamwambia fanya hivi, fanya hivi, na yeye anakaza tu, anakaza tu. Kwa hivyo ni faida ambayo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Faida nyingine, taqdiru nabii sallallahu alaihi wasallam al-amal biqudrati sahibihi. Wallahi, mpangilio wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mpangilio wa matendo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimpangia mtu kutokana na nguvu zake. Anamwona huyu ni kijana, anampangia mambo ya kidogo ya nguvu. Akija mzee anafanyaje? Anapunguza kutokana na watu gisi walivyo. Huo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine, inna akhira haddi lisiyami alfadil, hakika kiwango cha mwisho cha swaumu bora huwa siyamu yaumin wa fitru yaumin, ni ile swaumu ya kula ya kufunga siku moja na unakula siku moja, na hiyo wa huwa siyamu Dauda alaihi wa ala nabina salatu wassalam. Na hiyo ndio saumu ya Mtume Daudi, ndio ya mwisho, kiwango cha mwisho hicho, kiwango cha mwisho. Naam, hiyo ni faida ambazo tumezipata kupitia hii hadithi. Tunaendelea hadithi nyingine, hadithi yetu ya tatu. An Abdillahi, mpokezi ni ule ule, an Abdillahi ibn Amr ibn al-As, ni ule ule radhiyallahu anhuma, mpokezi ule ule Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Allah, inna ahabba siyami ila Allahi Siyamu Dauda, hakika swaumu aipendayo Allah zaidi ni swaumu ya Mtume Daudi. Tumesema ni swaumu yaje? Unafunga siku moja, siku ya pili unafanyaje? Unakula. Mmesikia kini wote jamani? Au inabidi kidogo mtazame juu kidogo, tutizame juu jamani. Haya, tunaendelea eh? Kwa hivyo Mtume akasema saumu bora zaidi ni saumu ya nani? Ya Mtume Daudi alaihi wa ala nabina salatu wassalam. Wa ahabba salati ila Allahi salatu Dauda, na swala bora ni swala ya Mtume Daudi alaihi wa ala nabina salatu wassalam. Swaumu bora ni ya Mtume Daud na swala bora ni ya Mtume Daud. Ilikuwaje sasa? Mtume akatupa ufafanuzi. Kana yanamu nisfa laili, alikuwa akianza kulala katika ile nusu ya mwanzo ya usiku, nusu ya mwanzo ya usiku analala, yani baada alishai mubashara analala. Wayaquma thuluthahu, kisha anasimama katika ile thuluthi ya mwisho, saa 8 saa 9 anasali usiku. Wayanamu sudusahu, kisha analala. Tumesema thuluthi ni ile entiere moja, kugawa usiku mzima kuugawa mara ngapi? Mara tatu. Sudusi ni usiku kuugawa mara sita. Yaani ni kuchukulia katika hii nani, hii thuluthi, alikuwa hii nusu ya huku mwanzo ana profite kusali, ana profite, anaitumia kwa kulala. Kisha ule wakati Allah ameteremka kwenye mbingu ya dunia, anaamka kufanya nini? Kusali. Alafu yeye alikuwa anajiachia waya namu sudusahu, huyu muda wenye kubaki wa mwisho anatumia kwa kupumzika ingalao kidogo, analala kidogo. Sisi tukilala jamani, lakini wakati wetu tuko na avantage, si una simu, weka nini, weka alarme itakuamsha. Wakana yasumu yauman wa yuftiru yauman, ama saumu yake bora alikuwa akifunga siku moja na anakula siku moja. Kwenye swala anaanza kulala, kisha anaamka katika ile sehemu ya Allah yuko ameteremka kwenye mbingu ya dunia saa 8 saa 9, kisha anapumzika kidogo ili kudiriki swala ya alfajiri. Na majira ya swala haya ambayo tunasali sisi ndio ilikuwa majira ya manabii wote, ndio ilikuwa programu yao: alfajiri, adhuhuri, asri, magharibi, lisha, mitume wote ndio ilikuwa swala zao. Na ndiyo maana ukizitafuta hizi swala tano ndani ya Biblia leo kitabu utazikuta: alfajiri, adhuhuri, asri, magharibi, alisha, ndani ya Biblia. Kapigwa na nani huyo bibi? Naam, faida za hadithi. Inna siyama yaumin wa fitra yaumin huwa afdalu siyami bima fihi siyamu dahari, hakika kufunga siku moja na kula siku moja, hiyo ndio swaumu bora, hiyo ndio swaumu bora, kwa kuwa inachukuliwa kama vile umefunga maisha yako yote yote na yote kabisa. Ya Rabbi. Naam. Na faida nyingine ni kwamba tumekatazwa la ghuluwa Fil ibada, mtu asipitirizi kwenye ibada, usipitirizi kafanya ibada mpaka inatakiwa mtu uwe mkati katika kutekeleza ibada, uwe mkati. Kwa nini? Lianna lirabbika alaika haqqa, kwa kuwa Mola wako anayo haki yake. Wali ahlika alaika haqqa, na watu wa nyumbani kwako wana haki yao. Walijasadika haqa, na mwili wako vile vile una nini? Una haki, una haki. Naam, hadithi yetu ya mwisho ambayo tutamalizia kwayo leo, tachukua mbili, naona ni fupi fupi sana. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Huraira anasema auswani khalili bithalathin, ya Rabbi, alinihusia mpenzi wangu kwenye mambo matatu. Yani Rasul anamuhusia Abdurrahman ibn Sakhari mambo matatu. Jambo la kwanza, siyami thalathati ayamin min kulli shahrin, siyami thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu za kila mwezi. Wasia wa Mtume huyu, siku tatu jamani. Allah Allah, Muislamu pambana, siku tatu za kila mwezi, wasia wa kwanza. Wasia wa pili, warakaatai duha, warakaatai duha, na rakaa mbili kwa uchache za swala ya duha, rakaa mbili kwa uchache za swala ya duha. Swala ya duha ni pale jua limeshachomoza kutoka kwenye limechomozea mpaka kwenye limeinuka juu kama vile urefu wa mkuki hivi, yaani pale kwenye limechomozea limekuwa juu kidogo hivi mpaka kabla ya swala ya adhuhuri. Huyu muda hapa katikati, hii interval iko hapa katikati, ni wakati mzuri, usikosi ingalau rakaa ngapi? Mbili. Kina mama wengi hapa wameamua seri mbili badala ya raka mbili, wanapiga seri mbili. Adhuhuri yote tivi, sina kazi, anafanya kazi mapema hivi, nimeshamaliza anakuja anatia mguju wengine, anawasha nania wengine. Dunia ya leo iko msimu yake, anaweka hapo na ikapo, unamkuta mara luko lunalia luna hata haya hichi analia, kuna mtu amekufa, ausikia hata haya, amekufa ni ndugu yako huyo, na amekwambia kama ni matatizo. Rasul anamuhusia Abdurrahman, usikosi kwa uchache rakaa mbili za duha. Na wasia watatu anasema Mtume akanuhusia wa an utira qabla an anama, na nisali witri kabla ya kulala, ikiwa nitachelea kwamba sintoamka usiku, yani baada ya laisha unasali rakaa yako moja witri. Naam, faida katika hadithi hii, istihbabu siyami thalathati ayamin min kulli shahrin, inapendeza Muislamu adumu katika kuswaumu siku tatu kila mwezi, na bora zaidi ni tarehe 13, 14 na 15 za Kiislamu, ndo bora hii. Zile siku za mbaa mwezi, ayyamul baida, siku mwezi unachomoza wote wote, mduara, mwezi mduara. Naam. Na ikiwa imeshindikana, mfano kwa mwanamama zile tarehe zimefika, iko mahali yake, Lakini akamaliza tarehe 17. Mwezi siku zenye kubaki usikose kufunga siku ngapi? Tatu. Kuna ushahidi mwingine umekuja tu, haukusema hizi tariki 13, 14, 15, ukasema tu mtu kufunga siku tatu. Kwa hivyo ni bora zaidi mtu asizikose. Naam, faida nyingine, istihbabu salati duha, inapendeza kusali swala ya duha. Kwa nini? Kwa kuwa wakati baada alfajiri mpaka kwenye adhuhuri ni muda mrefu, usiupotezi hivyo hivyo. Inapendeza huyu muda hapa uutumie katika ibada, inapendeza. Kwa hivyo kwa uchache sali raka mbili au raka nne au raka sita, wengine wakasema au hata raka nane. Naam, ni vizuri sana. Faida nyingine, alwitru qabla naumi, kusali witri kabla ya kulala, kusali witri kabla ya kulala. Sheikh akasema fi haqi man yaghlibu ala dhannihi annahu la yaqumu akhira al-laili, kwa yule ambaye ataona kwamba mimi usiku sinto amka. Kuna watu wana usingizi mpaka wanawapigiwa makofi eh? Yaani akisinzia hapo, kuna watu wako hivyo jamaa, lakini mnaona ni kheri kweli mpaka unashindwa hata kuamka usiku. Yaani kuna mtu hata akiamka unaona macho, kufungua macho inakuwa kazi. Lakini mimi nishajua dawa yake, niwaambie dawa yake, mkubalie tu hela tu, mkubalie nini? Hela. Ukiamka tu usiku hela, tuone kama usingizi utakuwepo, usingizi na kwenye utapita, hautoonekana haraka haraka. Hiyo ni faida. Naam, hadithi yetu ya mwisho tunamalizia an Muhammad ibn Abbadi ibn Jaafar qal, huu ni tabii katika sio sahaba. Hadithi kutoka kwa Muhammad mtoto wa Abbad mtoto wa Jaafar anasema saaltu Jabira ibn Abdillahi, alimuuliza sahaba sasa, nilimuuliza Jabir mtoto wa Abdillahi, huyu ambaye sio sahaba, yani katika wajukuu. Alimuuliza Jabir mtoto wa Abdillahi, anaha nabiyu sallallahu alayhi wasallama an siyami yaumi ljumua. Sameni vizuri kwenye vitabu, ni yaumi jumu mu mimu ndwamamu, mnaiona hapo kwenye vitabu, sio jum, sio mimu saknam, jumua jumu. Aliuliza, je, anaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumil jumua, hivi kweli mtume alikataza kusaumu siku ya Ijumaa? Wenye kupenda swaumu sikilizeni. Qala naam, swahaba kajibu ndiyo, mtume alikataza. Wazada Muslimu, ni katika riwaya ya Imam Muslim mtume alisema naam wa rabbil Kaaba, ndiyo alikataza na apa kwa Bwana mlezi wa hii Alkaaba, na apa kwa Bwana mlezi wa hii Alkaaba. Sheikh akazileta faida akaziweka kwenye hadithi mbili, tunasoma tu mbio mbio tu baada ya kazi zetu nne. Hadithi nyingine, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Kwenye vitabu tuko pamoja, nimeenda mbio sana leo. Kwa nini hamsemi? Imani imepanda eh?
Aya, asante. Naam, hadithi kutoka Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Abu Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake akisema, la yasumanna ahadukum yaumal jumua, asifungi mmoja wenu siku ya Ijumaa pekee, illa asifungi mmoja wenu siku ya Ijumaa pekee isipokuwa an yasuma yauman qablahu, isipokuwa afunge siku moja kabla. Siku gani hiyo? Alhamis, jeudi hiyo, sawa? Nilikuwa naanza mmelala. Au yauman baadahu, au afunge Ijumaa na siku moja baada ya Ijumaa. Siku gani hiyo? Hii Jumamosi. Kumbe Jumamosi tunaruhusiwa kufanya nini? Swaumu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam katika faida kakataza annahyu an saumi yaumil jumua, kakataza kuifunga siku ya Ijumaa peke yake. Kwa nini? Kwa kuwa Ijumaa ni laidi. Ijumaa ni nini? Na siku ya laidi tumekatazwa swaumu. Laidi ndogo tunafungaga siku ya laidi. Ha? Tena tukisema laidi tunakusudia ile siku moja ile. Zile tuliongezaga zile mbili ni ambiance tuliweka sisi. Laidi ni siku hii moja, sisi tukaongeza mbili. Watu wanatamba huko. Inajuzu laidi leo unaacha kufunga leo, lakini kesho unafanya nini? Unaanza kusoma. Laidi ndogo. Lakini idi kubwa tuna siku za kula na kula nyama hapa katikati. Si mnazikumbuka zile siku? Hakuna dini iko na hizo siku isipokuwa sisi wenyewe. Wakristo wanatoaga macho hapo wanatutizama. Naambia njoo uchukue. Na wenyewe wanakuja hapa tunawapa, na huu mwaka inshallah zitakuwa nyingi sana. Semeni inshallah. Inshallah. Naam, tumesema faida ya kwanza imekatazwa kufunga siku ya Ijumaa pekee. Faida ya pili, jawazu saumihi idha qurina bisiyami qablihi au ba'dahu. Inajuzu kufunga siku ya Ijumaa ikiwa utaitangulizia siku kabla au siku baada, yapo inaruhusiwa. Na faida ya mwisho, yuhmalu nahyu fi saumihi ani tanzihi, ili katazo la kufunga siku ya Ijumaa alikuja katika sura ya kuharamisha. Je, ingekuwa kuharamisha hatungeruhusiwa kuanza jeudi eti ndio nafunga nani? Sio katika sura ya kufanya nini? Ya kuharamisha. Ndio maana ukiweka siku moja kabla inaruhusiwa, au ukiweka siku moja baada inafanya nini? Inaruhusiwa. Na kuulizeni sasa, siku ya Eid weka siku moja kabla, tutafunga? Hakuna. Kwa hivyo hapa ni haramun qat'iyya, tofauti na hii ya kufunga siku gani? Lakini hapo mmenisikia vizuri. Hey. Na wiki nitakuja nikanyage ile ulizo, nitakunywa maziwa hapa naona. Haya, leo tutasimamia hapa. Tumekwenda vizuri. Hadithi ngapi tumesoma? Haya. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.